Watuhumiwa 35 wamehukumiwa vifungo mbalimbali. Watuhumiwa waliofikishwa mahakamani na kuhukumiwa vifungo mbalimbali ni pamoja na watuhumiwa makosa ya kubaka, kulawiti, wizi na ukiukaji wa sheria za usalama barabarani, ambapo watuhumiwa 20 walipatikana na hatia na kuhukumiwa vifungo magerezani. Miongoni mwao watuhumiwa vifungo waliofungwa vifungo vya maisha ni wawili, Deogratus Alex miaka 22 na Samuel Gamuga miaka 25. Hawa wamepatikana na hatia kwa kosa la kubaka na kuhukumiwa kifungo cha maisha jela. Lakini Athmani Rajabu miaka 19 amehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la kulawiti. Anthony Agustino na Twa Rajabu wamehukumiwa miaka 30 jela kwa kosa la kubaka. Watuhumiwa wengine ni Omari Mganga na Hussein Amiri. Hawa wamehukumiwa kifungo cha miaka 8 jela kwa kosa la wizi, na Salim Jumbe amehukumiwa miaka 27 jela kwa kosa la kuvunja nyumba usiku na kuiba. Kwa upande wa makosa ya usalama barabarani, madereva wawili wameondolewa madaraja ya leseni zao na dereva mmoja amefungiwa leseni yake kwa kukiuka sheria za usalama barabarani. Aidha, kwa kipindi cha mwezi mmoja kuanzia tarehe 21 Februari hadi tarehe 21 Machi 2024, Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga tumeendesha operesheni mbalimbali ya kufanya misako. Tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 94 wakiwa na makosa mbalimbali. Makosa hayo ni kama uvunjaji, mauaji, kujeruhi, kusafirisha wahamiaji haramu pamoja na kuharibu mali. Lakini kuna baadhi yao wamepatikana wakiwa na silaha kinyume cha sheria aina ya gombore. Vile katika kudhibiti matumizi ya dawa ya kulevya tumefanikiwa kukamata baadhi ya watuhumiwa wakiwa na makosa ya kupatikana na mirungi na wengine bangi, ambao kwa baadhi yao Godwin Nemes miaka 23 mkazi wa Rombo Kilimanjaro akiwa na mwenzake Christopher John miaka 18 mkazi wa Rombo Kilimanjaro. Hawa walikamatwa wakiwa na mirungi kilo 307.5. Vile vile na watuhumiwa wengine walikamatwa wakiwa na bangi ambayo ina uzito wa kilogramu 73. Lakini pia katika hatua nyingine tumefanikiwa kukamata pikipiki 72 kwa makosa mbalimbali ikiwemo makosa ya pikipiki kutokukutwa na namba za usajili, kutoboa exhaust, kutokuwa na leseni, kutokuvaa kofia ngumu na wengine kujihusisha na vitendo vya kihalifu. Hawa wote mara baada ya upelelezi kukamilika, majalada haya tutayapeleka kwenye Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa ajili ya hatua zingine za kisheria. Jeshi la Polisi tunatoa wito kwa wananchi hususan wakazi wa mkoa wa Tanga kuendelea kutoa taarifa za wahalifu na uhalifu ili mkoa wetu uendelee kuwa salama, kwani baadhi ya wahalifu hususan watumiaji wa pikipiki wamekuwa wakifahamika na wananchi, lakini wananchi wamekuwa watoa ushirikiano wa kutosha kuweza kuwataja licha ya kwamba wamekuwa wakiwafahamu. Lakini sambamba na hilo, kuna watumiwa wengine tumekuwa tukiwakamata ambao kwa namna moja au nyingine na taarifa zetu tulizozipata wamekuwa wakijihusisha na uhalifu wa pikipiki, lakini kipindi tunapowakamata wananchi wanasita kuja kutoa ushirikiano wa kutoa ushahidi ili wale watu waweze kupatikana na ushahidi ambao unaweza kutosha na tukaweza kuthibitisha kosa letu mahakamani. Kwa hiyo niombe wananchi wasio na uoga waje watoe ushirikiano ili tuweze kujenga kesi zetu na kuwafikisha mahakamani na kupata ushindi. Lakini sambamba na hilo, niwatake madereva na watumiaji wengine wa barabarani waweze kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuepukana na ajali ambazo zinaepukika. Asanteni. Zing'oa zile namba za 3D, lakini vile vile kulipa faini.
Na operesheni hiyo ni endelevu kwa nchi nzima, lakini na kwa Tanga vile vile tutakuwa ni wakali sana kwa watu ambao watakuwa wanakiuka maagizo ya serikali, kwa sababu tayari maagizo yalishatolewa na watu walipewa siku 14 za kuhakikisha wanaondoa hizo namba za 3D. Kwa hiyo wale wanaokaidi